223 na tumsikilize Mheshimiwa Waziri.
Taarifa inahusu utekelezaji wa maoni ya ushauri wa Kamati ya Kilimo, Biashara na Utalii ya Baraza la Wawakilishi kwa mwaka wa fedha 2020/22 2023. Maoni na ushauri huo uliotolewa kwa nyakati tofauti ambapo kamati ilikuwa ikitekeleza majukumu yake kupitia ziara za kutembelea maeneo ya utekelezaji. Mheshimiwa Spika, mipango na mikakati ya kitaifa katika sekta ya kilimo. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2022/23 Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo ilisimamia kutekeleza malengo ya Dira 2050 ya Zanzibar, Ilani ya uchaguzi ya CCM 2025, Mpango wa Maendeleo ya Zanzibar 21-26, Malengo ya Maendeleo Endelevu SDGs 2030 na mipango ya kisekta. Mheshimiwa Spika, muundo wa wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo inasimamia idara sita, taasisi tatu na ofisi kuu Pemba kama ifuatavyo: Idara ya Uendeshaji na Utumishi, Idara ya Mipango, Sera na Utafiti, Idara ya Kilimo, Uhakika wa Chakula, Idara ya Misitu, Idara ya Maendeleo ya Mifugo, Idara ya Umwagiliaji Maji, Wakala wa Serikali wa Huduma za Matrekta na Zana za Kilimo, Taasisi ya Utafiti wa Mifugo na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo. Aidha, Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo ina jumla ya wafanyakazi 2541, Unguja 1953 na Pemba 588, wakiwemo wanaume 1380 na wanawake 1161, ambapo wote ni waajiriwa wa kudumu wa serikali. Mheshimiwa Spika, lengo kuu la wizara ni kuhamasisha wakulima kuongeza uzalishaji kwa kutumia mbinu bora za teknolojia za kisasa, upatikanaji wa masoko na hatimaye kukuza pato la taifa sambamba na uhifadhi wa maliasili zetu. Kwa mwaka wa fedha, kwa mwaka 2022 sekta ya kilimo imechangia asilimia 22.9 ya pato la taifa ikilinganishwa na asilimia 24.6 iliyoripotiwa mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, lengo mahususi ni kuimarisha utendaji wa usimamizi wa sekta na kuongeza wigo wa mapato, uzalishaji wa tija na tija kwa mazao ya chakula, biashara, mifugo na kujishajiisha uwekezaji katika teknolojia na mbinu za uzalishaji na uanzishwaji wa viwanda. Wizara pia inasimamia uhifadhi na matumizi endelevu ya rasilimali za misitu. Mheshimiwa Spika, majukumu makuu ya wizara: moja ni kusimamia maendeleo ya uzalishaji na upatikanaji wa mazao ya chakula na biashara, huduma za pembejeo na zana za kilimo, huduma za ugani pamoja na uhifadhi na ukaguzi wa mazao. Mbili, kulinda na kuhifadhi na kusimamia rasilimali za misitu na wanyamapori. Tatu ni kubuni na kupanga na kutekeleza kazi za utafiti wa sekta za kilimo na kutoa matokeo yake kwa wadau. Nne, kusimamia na kuratibu utekelezaji wa sera, sheria, kanuni na mikakati, mipango ya maendeleo na utafiti pamoja na kuratibu mashirikiano na taasisi za ndani na nje ya nchi kwa ikiwemo washirika wa maendeleo na sekta binafsi. Na mwisho ya tano ni kusimamia rasilimali watu na kutoa huduma za utawala ikiwa ni pamoja na masuala ya mafunzo, maslahi ya wafanyakazi na uwekaji wa kumbukumbu pamoja na uratibu wa masuala mtambuka ikiwemo ukimwi na jinsia. Mheshimiwa Spika, programu za miradi ya wizara kwa mwaka 2022/23. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa mwaka wa fedha 2022/23 ilipanga kutekeleza malengo yake kupitia programu zake kuu nne na miradi ya maendeleo sita kama ifuatavyo. Kwenye programu za wizara, programu ya maendeleo kilimo, programu ya maendeleo ya rasilimali misitu, programu ya maendeleo ya mifugo na programu ya uendeshaji na uratibu wa Wizara ya Kilimo. Miradi ya maendeleo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa kuangamiza wadudu waharibifu wa matunda, mradi wa kupunguza athari za upotevu wa mazao, mradi wa ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji, kudhibiti athari zinazotokana na sumukuvu, uendeshaji wa urithi wa kijani na mradi wa kuendeleza miundombinu ya mifugo. Mheshimiwa Spika, maoni na ushauri wa kamati uliotolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kamati ya Kilimo, Biashara na Utalii katika kutekeleza majukumu yake ilifanya ukaguzi wa programu kuu tatu za Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji Maji, Maliasili na Mifugo na kutoa maoni pamoja na ushauri katika maeneo 110 ambayo yanahitaji majibu na ufafanuzi ya wizara na wizara kupitia programu tatu zilizotembelewa, na programu hizo ni programu kuu ya maendeleo ya kilimo, programu kuu ya maendeleo ya maliasili na misitu na programu ya maendeleo ya mifugo. Mheshimiwa Spika, kupitia programu kuu za maendeleo ya kilimo, kamati imetoa maoni na ushauri katika maeneo 50 ambayo wizara imeweza kuyatolea ufafanuzi na majibu. Maeneo yaliyotembelewa na kutolewa maoni na ushauri ni kama miradi ya ujenzi wa maghala ya kuhifadhia chakula ya Kizimbani na Dole kisiwani Pemba. Maoni katika maeneo hayo mashauri 11 katika ambayo waheshimiwa wajumbe ni waombe tuyaangalie katika ukurasa wa 5 hadi ukurasa wa 7, inajieleza maelezo, maagizo ama ushauri pamoja na utekelezaji wake. Mbili ni maabara ya wadudu Kizimbani Machomane ambayo Mheshimiwa Spika, mashauri hayo maoni na ushauri yako yanapatikana katika yalikuwa ni 12 na yanapatikana katika ukurasa wa 7 hadi ukurasa wa 9 ambayo inafahamika katika maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, vile vile mabonde umwagiliaji maji ya Kinyasini, Machigini, Kibonde Mzungu na Mtwango kumetolewa mashauri yapatayo 21. Mheshimiwa Spika, ni waombe waheshimiwa wajumbe waangalie katika ukurasa wa 10 hadi wa 15, imeelezwa kwa ufafanuzi wa kina kabisa. Sambamba vile vile namba 4, shamba la kilimo Tumbe ambayo katika ushauri maoni ya kamati, ushauri wa kamati na maoni yalitolewa yalikuwa ni 6 na haya yanapatikana katika ukurasa wa 16. Maeneo haya yamehusisha idara ya kilimo, uhakika wa chakula, idara ya umwagiliaji na taasisi za utafiti wa kilimo kwa maana ZARI. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa programu kuu za maendeleo ya maliasili za misitu, kamati imetoa maoni na ushauri katika maeneo 12 ambayo yanapatikana katika ukurasa wa 17 hadi ukurasa wa 19. Iliyotembelewa ni misitu ya hifadhi ya Mtambwe Kusini, Mtambwe Kaskazini na msitu wa Masingini Unguja. Mheshimiwa Spika, programu ya maendeleo ya mifugo ilipokea na kutoa ufafanuzi, ilipokea maoni na ushauri na ikatoa maufafanuzi na majibu ya maoni ya ushauri katika maeneo 48 ambayo yanajumuisha chinjio la wanyama Wete ambayo maoni hayo yalikuwa maoni na mashauri yalikuwa 10 ambayo yanasomeka au yanapatikana katika ukurasa wa 20 hadi 21. Mheshimiwa Spika, jengine lingine ni ujenzi wa miundombinu ya kituo cha karantini cha mifugo Nziwengi Gando. Maoni na ushauri matano yametolewa na kamati na yanasomeka katika ukurasa wa 21 hadi 22. Mheshimiwa Spika, eneo jingine ambalo lilitembelewa na kamati ni taasisi ya utafiti wa mifugo kwa maana ZARI, ambayo katika eneo hili Mheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kupitia kamati hiyo iliweza kutoa mashauri 4 ambayo yanasomeka katika ukurasa wa 23. Nyingine ni kituo cha utafiti wa mifugo cha Manangwe, maoni na ushauri 7 yalitolewa ambayo yanapatikana katika ukurasa wa 24 hadi 25. Kituo cha utabibu wa mifugo Magome, maoni na ushauri yaliyotolewa ni 4 na yanapatikana katika ukurasa wa 26 hadi 27. Vile vile namba 7 ni kituo cha utabibu wa mifugo Meli 7 daraja la Sheni, maoni na ushauri 9 yalitolewa na kamati na yanapatikana katika ukurasa wa 27 hadi 24. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mafanikio ya jumuiya ya wafugaji wa ng'ombe wa maziwa Uchozini Cooperative Society, maoni na ushauri yaliyotolewa ni 8 na yanapatikana katika ukurasa wa 29 hadi ukurasa 30.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo imetoa ufafanuzi na majibu haya kupitia wakuu wa idara na taasisi zake kama ilivyohitajika. Hata hivyo, yale yote ambayo yaliwasilishwa yamechukuliwa na yatapewa mazingatio makubwa katika utekelezaji wa majukumu ya wizara ili kuleta mabadiliko chanya na maendeleo ya sekta ya kilimo kwa wakulima na wananchi kwa ujumla wake. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kuishukuru sana Kamati ya Kilimo, Biashara na Utalii ya Baraza la Wawakilishi chini ya mwenyekiti wake shupavu Mheshimiwa Mtumwa Pea Yusuf pamoja na wajumbe wa kamati yake kwa kazi kubwa wanaoifanya katika wizara yetu na ushirikiano wanaotupatia na ushauri ambao wanatupa katika kufanikisha malengo ya wizara. Kwa kweli tunawashukuru sana na tunawapongeza sana kwa wajibu wao huo kutekeleza. Mheshimiwa Spika, naomba niwashukuru pia viongozi wote wa Wizara ya Kilimo wakiwemo Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, wakurugenzi na watendaji wote wa wizara kwa ushirikiano wao na jitihada wanazozifanya katika kufanikisha malengo ya serikali. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ufafanuzi na maoni na ushauri tumeueleza katika viambatanisho hivyo, Mheshimiwa wajumbe ni waombe tu waipitie na waendelee kushauri, na yale yote ambayo yatatolewa tutaendelea kuyachukua kama vile ambavyo wataone nafaa. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa maoni na ushauri wa Kamati ya Kilimo, Biashara na Utalii kwa mwaka wa fedha 22/23 kama inavyoonekana katika viambatanisho namba 1. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante Mheshimiwa, hoja imetolewa. Naomba nimkaribishe sasa Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ili naye sasa atoe mchango wake kwa niaba ya kamati.